Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua leo kuwaharibia soko wafanyabiashara wote na mastaa wote wa Bongo ambao wanamiliki iPhone mpya, iPhone 13 au iPhone 13 Pro Max na iPhone zile zingine ambazo za kawaida, ila toleo jipya. Mange Kimambi anadai kwamba hizi simu ambazo wananunua Bongo Bongo hazipo, ni simu feki. Na hapa Mange Kimambi ameweza kuandika jumbe ndefu sana na watu wanaweza kumshambulia. By the way, wanalalamika unawaharibia biashara ya watu, kwa sababu unafikia point unaweza kutangaza kwamba hizo simu ambazo wanauza watu huko si sehemu gani, Tanzania hakuna simu ambayo ni OG, ni feki zote, inakuwa sio poa. Inafikia mpaka point anasema kwamba hizo simu ambazo wanauziwa huku Tanzania bei yake ni ya kawaida sana, yani bei yake ni kama 500,000. Kwa hiyo ni simu feki na sio simu za kununua mpaka milioni 4 au milioni 3 point something. Kwa amelalamika sana Mange Kimambi kwa sababu yeye kaenda kutafuta simu Marekani, akaambiwa simu zile hazipo, zinapatikana kwa oda na kushaagiza basi unasubiri kwa muda wa mwezi mmoja ndio inakufikia wewe. Kwa hiyo lakini Tanzania anadai kwamba simu zipo nyingi sana. Ukienda madukani ukiulizia simu iPhone 13 Pro Max lazima uipate pale pale. Sasa najua zinatoka wapi? Kama Marekani penyewe simu hizo hazipo, je, zinatoka wapi? Kwa maana yake Tanzania tunauziwa vitu fake kulingana na Mange Kimambi. Watu wamemlalamikia sana kuharibu biashara za watu na yeye pia hakusita kuwajibu. Sasa nitakusogezea na ujumbe wa kwanza alioandika, alafu baadaye na ujumbe unaofuata watu wakasema kwamba unaamua kuharibia biashara watu ambao wanafanya biashara, wasanii waonekane labda wana fake maisha, unajua zile. Ujumbe wa kwanza Mange Kimambi alioandika ulikuwa ni huu hapa. Aliweza kuposti, alipost kwanza screenshot hii, alikuwa ameingia Google, anasema kwamba kupata iPhone, ukisema kwamba uifanye ile shipped, yani isafirishwe, inachukua 4 hadi 5 weeks ndio unaipata. Sio kwamba kwa mfano ukishaagiza, aliagiza kwa mfano tarehe 18 Novemba, utaipata tarehe 26 Novemba by express delivery. Hiyo ilikuwa ni hiyo ni screenshot ya mwanadada Mange Kimambi. Akaja kusema kwamba hivi hizi simu wenzetu mnazipataje? Hivi hizi simu wenzetu mnazipataje huko Bongo? Maana huku ziko sold out zote, zimeshauzwa, hata maduka ya Apple Store hazipatikani. Kwamba hata kwa maduka yao ya Apple Store hazipatikani. Anasema kwamba nimeenda maduka yote ya Apple karibia zote za Los Angeles, hakuna simu hata moja. Nikaona ninunue online, na huko online bado inabidi nisubiri 1 month. Kwamba amezunguka maduka yote ya Los Angeles kutafuta simu ya Apple, by the way ni ambayo ni toleo jipya, Apple 13, iPhone 13 Pro Max. Ametafuta hiyo simu maduka yote Los Angeles amekoswa, na akiingia online kwenda kuagiza, alipoagiza akaambiwa kwamba subiri 1 month ndio simu itakuwa imeshamfikia. Sasa akajiuliza, sasa mbona kama mimi niko huku Marekani lakini Watanzania nimekosa simu, lakini Watanzania ambao wako huko Tanzania wenyewe simu hizi wanazo wanazitoa wapi? Akaenda kusema kwamba bwana iPhone za TZ sio OG bwana. Bwana iPhone za Tanzania sio OG kabisa, sio OG hata kidogo. Nasema kwamba sisi huku hazipatikani, ila Tanzania zimezagaa kila sehemu. Hakuna kitu kama hiko aisee, hakuna kitu kama hicho hata siku moja. Hizo iPhone za TZ ni za China au Dubai, hizo hazijatoka hapo kabisa. Na waambieni mnaomiliki hapo huko Tanzania kwamba hizo mnazoziona zitakuwa ni za China au ni za Dubai, kwa sababu hapo wenyewe hawajatoa simu nyingi kiasi hicho, kiasi kwamba kila ukienda dukani ukiulizia simu unaikuta, kwa sababu yeye ameenda kuulizia, amezunguka na kwambia Los Angeles yote ametafuta simu amekoswa. Lakini anasema kwamba kuna mdogo wangu huko TZ anahisi kama namdanganya, navyomwambia anasubiria simu nyingine then nitamtumia hii anayotumia, yani haamini kuwa Marekani hakuna iPhone 13 Pro Max, wakati TZ zimezagaa kila kona. Anadhani sitaki tu kumtumia, naleta upare na unaleta upare wa kumnyima simu. Anasema kwamba Kenzo kanichekesha, anasemaje, mama mtumie huyo ndugu yako iPhone 8.
Yangu alafu nipe hiyo yako, kwani huko Afrika watajua tofauti. Nikamwambia we huko Afrika ndo wanajua macho matatu kushinda hata sisi huko watu Marekani. Kwa hiyo maanake anamwambia mdogo wake kwamba huku simu haziko Marekani, kwa mimi nataka ninunue iPhone 13 lakini sasa hazipatikani huko za bongo bongo, inaonekana mnapigwa ni za wizi. Sasa watu wengi bado kama sema hivyo Mange Kimambi hapo, maoni ya watu wamekuwa ni mengi sana hapo, wamekuwa ni wengi ambao wanamshambulia kwa maneno, wanasema kwamba wewe unaharibu biashara za watu, wewe unaharibu, wewe unafanya kitu ambacho sio fair, kwa sababu kumbuka hizo ni biashara ya watu, alafu unapokuja kusimama mbele za watu na kusema kwamba huko nyewe mnauzia vitu fake, maanake watu wataacha kununua na wataacha kwenda kuulizia tena, kwa sababu watakuwa naamini alichokisema Mange Kimambi ni ya kweli. Wanasema kwamba mimi nashangaa kama wewe, yani mpaka 2030 wao bado wanazo mpaka 2030 wao bado wanazo wanunue. Wanasema kwamba kwetu zipo dada, tena stock ya kutosha, njoo ununue tu, vya nyumbani ni vizuri sana. Mange Kimambi akasema kwamba kwa kweli ngoja tu niagize Bongo, maana Tanzania nyie mko vizuri sana. Wanasema kwamba ingia Kariakoo hata iPhone 14 utapata, tuko mbele ya muda sisi. Hao ndo Watanzania. Wanasema kwamba sisi ndo maana si ndo maana hapo wanasema hawajawahi uza simu zao Afrika. Wanasema kwamba huku kuna mpaka used, ukienda makumbusho utazipata. Wanasema kwamba huyo Kenzo naye asituone wa shamba tutambutua. Wanasema kwamba urafiki wa TZ na China ni mzuri sana. Wanasema kwamba Bongo usiwaamini, maana hapo washasemaga hawajawahi kuuza iPhone Tanzania. Kwamba wabongo siwaamini, maana hapo wenyewe hata kuuza ile Apple 12 hawajawahi kuuza Tanzania, walisema wenyewe. Lakini sasa kwamba dada yetu Wolper sijui kaipata wapi. Anyway, tusiwaamini wabongo maana mambo ni mengi sana. Wanasema kwamba dada ni version tofauti, ila bado iPhone original ni kama version ya A 2633 International, A 2482 USA na A 2631 Canada, Japan. Kwa unaona hapa jamaa amejaribu kuelezea, mimi sijui hapa anamalizia manini kwamba lakini hizo simu ni original lakini version tofauti tofauti. Kuna OG ya kwamba A2633 International, alafu kuna A2482 USA, alafu kuna A2631 Canada and Japan, alafu kuna A2634 China Hong Kong, alafu kuna A2635 Russia. Huyo amejaribu kuelezea. Unasema kwamba kwa hiyo huyo Kenzo anatuonaje sisi? Anatuona sisi ni washamba, sio? Unasema kwamba Mange Kimambi unajua unaharibu biashara ya watu, sio vizuri, lakini kaa kwa kutulia dada. Wewe una maoni gani? Drop comment yako, sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.